Karibu sana kwa mara nyingine kwa Tom wa Roberto TV, your favorite YouTube channel. Uko nami hapa Tom wa Roberto na nimekuletea makala ya Becky Citizen TV ya siku gani? Ya Alhamisi tarehe 21 mwaka ni wa 2023. Naam, haya ndio matukio ambayo yatafanyika katika siku ya Thursday pale saa 1:30 Citizen TV. Makala ya Becky Citizen TV. Asante sana kwa kuzidi kuganda nami hapa kila siku na kuomba ukaweze kufinya alama ya red kwa maana ya subscribe, weka kengele. Wacha tuendelee. Naam, hii inafunguka pale kwa Mansion. Hii episode itaanza pale kwa Mansion. Tunamkuta kumbuka kwa episode ya Wednesday ilituacha kama tunamuona nani? Junior akiwa na wakili wake pamoja na Becky pale wakimsubiri Trisha akuje na wakili wake na akawa basi amechelewa. Lakini kwa hii episode ikianza tunamuona Junior, Becky na wakili wake Junior wanamsubiri kwa hamu na gamu Trisha aje ili wakaweze kukamilisha mambo ya nini? Mambo ya divorce. Na punde si punde tunaona mlango unabishwa. Mlango kubishwa, tunamuona nani? Tunaweza kumuona Mo anaenda kufungua mlango baada ya mlango kubishwa. Wakati Mo anaenda kufungua tunamuona ni Trisha, kumbe ni wakati anafika na wakili wake pale. Wanaenda moja kwa moja hadi mezani ili kukamilisha mambo na divorce ama kusign papers za divorce. Punde si punde, wakati huo huo nimekuwa DJ Afro. Wakati huo huo tunaona nani? Tunamuona Lexi, Tito, Amelia na mzee Moses Jablani wanakuingilia. Wanakuja wakati huo huo, wakati ambapo Junior, Becky, Trisha wanafanya nini? Na mawakili wawili pale wanajitayarisha kufanya nini? Kusign divorce ili kumalizana hii maneno ya divorce na mali ikaweze kugawanywa 50% 50%. Lakini tunashtukia nini? Tutaona ya kwamba Lexi, mamake na mzee na Tito wanakuingilia, wanafika, yani wanaenda, manake wanakuja nini? Hii ni baada tu ya Lexi kukabidhiwa stakabadhi kamili ama title deed ama documents za kuonyesha ya kwamba anamiliki hiyo mali yenye Junior anasema ni yake baada ya mamake kuaga dunia. Unaona? So tunaona ya kwamba hapa kutakuwa na kivumbi, kutakuwa na kivumbi ama kunakuwa na kivumbi. Nategemea una watch hii video wakati gani. Hii ni makala ambayo itafanyika siku ya Thursday saa 1:30 pale Citizen TV Becky Series. Nimekuletea mapema sana haya makala. Na asante, hakikisha umetazama makala ya siku ya Wednesday pia. Ndio ufuatilie vizuri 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 vile nakuelezea. So wanafika manzee. Wakati before tu sasa, wakati nani Junior anaenda kuweka kalamu, mlango unabishwa. Lexi anafika, amewaka moto. Lexi amewaka moto. Lexi sasa wakati anafika anamwambia nini? Anamwambia Junior hakuna kitu unaenda kufanya. Leo mambo inaenda kubadilika. Kitabu ya watu wengine inaenda kufungwa, ya watu wengine inaenda kufunguliwa. Ama chapter nyingine inaenda ya watu wengine inaenda kufungwa na chapter ya watu wengine inaenda kufungwa. Kwa maana gani? Chapter ya Junior inaenda kufungwa na chapter ya Lexi na familia yake inaenda kufunguliwa. Haya maneno yanamshtua sana Junior. So tutaona ya kwamba Lexi anakuja kustopisha ama kukomesha hiyo process ya divorce. Kumbuka process ya divorce ni Trisha, Junior na wakili wawili, wakili wa Junior na wakili wa nani? Wakili wa Trisha. Wamekuja kusign hiyo divorce papers. Lakini tunamwona Lexi anastopisha hiyo maneno na kunaanza kuwa na mbadilishano wa maneno. Tunamuona nani? Tunamuona nani? Tunamuona Trisha anamkemea nani? Anamkemea Lexi ya kwamba amekuja kuharibu mpango yao. Na tunaona ya kwamba pia Becky hajui nini kinaendelea. Becky anakuwa na mshangao sana. Becky anashindwa what is going on. At the same time Trisha anaona ya kwamba mtu amelipa Lexi akuje aharibu mipango ya divorce. Lakini ukweli ni kwamba Lexi amekuja kuclaim sasa mali yao rasmi. Akiongozwa na mjomba wao mamake Amelia Tunamuona Amelia anazungumza pale, anaongea na Junior pale. Junior anashangaa. Kwanza wakati Amelia alikuwa atakuwa anaingia yani, ama alikuwa anaingia, tunamuona Junior anashangaa sana, anashtuka hadi anamuita Amelia. Like anajua. Mamake Amelia anamwambia Junior, unakumbuka kile ulinifanyia wewe na mamako, unakumbuka? Sasa wakati ni sasa. Kama si sasa ni sasa hivi. So katika hii episode ya siku ya Thursday tutaona kwamba mambo yatachacha kwenye mansion. Kuna majibizano. Tunamuona Tito na Junior wanaanza kukorofishana. Tunamuona Junior anaanza ku come into senses, anakumbuka kila ambacho Chantel alimwambia kuhusu nani? Tito. So Junior anaamini kuwa yale maneno ambayo Chantel alimwambia kumhusu Tito ya kwamba anajifanyafanya kuwa karibu na yeye, lakini afili vizuri akimuona nani? Na Becky. Unakumbuka hiyo time, hiyo episode? Ndio nani akamwambia Tito akawa anasema ati mimi hata nilikuwa naongelesha Becky sijui nini wakuwe pamoja na nani? Na Junior. So hadi inaelekea tunamuona Junior anamwekelea nani? Tito ngumi manze. Anamwekelea ngumi ya kishua, but anaokolewa. Na vile vile at the same time tunamuona Lexi amewaka moto ya kwamba anakumbuka mateso ambayo amekuwa akipitia. Kumbe wako na mali huku manze. Junior anamwambia nimekuwa na kulea, nimekuwa na kuvisha, nimekuwa na kulisha. Tito nani Lexi anamjibu, yes, umekuwa unanilea ndio, lakini umekuwa unatumia mali yangu kunilea. So hakuna kitu utaniambia, na leo kitakuramba. Yani leo atajua jui. Kwa sababu kutakuwa na mvurugano nakwambia. Yani nakwambia ni drama katika episode ya siku ya Thursday. Ama kama leo Thursday, kama unatazama hii video siku ya Thursday kutawaka moto. Sijui uko na maoni gani kuhusu Junior. Manake Junior hapa tunaona ya kwamba amefika mwisho. Hata wakati utakuwa unamwangalia Junior anaonekana ako na wasiwasi kabisa, anaangalia tu chini. Wakati kina nani wanaongea anaangalia tu chini. Mwanzo mwanzo before azue sasa rapture, baada ya kugundua kuwa mali sasa si yake, anakuwa mkali. Becky ndio huyo anaanza kumconfront, anamwambia kumbe umekuwa ukinidanganya, umetesa mtoto wa wenyewe, ulitesa mama ya huyu mtoto nini nini, kwa nini hukuwahi ambia Lexi ukweli? Tunamuona Becky amejam, anakimbia kwa room, anaanza kupack vitu. Mo anakuja anaanza kumuongelesha, lakini Becky hataki kusikia. Tunamuona sasa Amelia huku mamake sasa Lexi anajaribu kutuliza Lexi, wacha kuwa na hasira mam, tulia tulia mam, enough is enough. Lakini Lexi anamwambia Junior atoke. Ni wakati sasa wa Junior kutoka, Junior atoke. Lakini mamake anasema hapana. Anaanza kuongelesha sasa Junior, unakumbuka hii ikifanyika, unakumbuka hii na hii na hii, but all in all mimi nimekuforgive. Tunaona ya kwamba mamake Lexi atamsamea nani? Junior. Lakini hili neno litamuudhi sana, litamuudhi sana Lexi, hadi mjomba anaingilia kati anamwambia listen to your mom, listen to your mom. Mpaka Amelia anamwambia Junior, kama una pahali pa kwenda, niko tayari kukupea nafasi hapa hadi ukue sawa alafu uende. Unaona? So mambo hapo inakuwa wazi. Tunamwona Tito. Tito kumbuka, baada ya kuvurugana na nani? Kuvurugana na Junior, alitoka nje, alitolewa nje. So akutolewa nje anapigia nani? Sanchez simu, anamjuza what is happening in the what? In the mansion. Anamwambia manze mpaka Sanchez anasema I wish ningekuwa huko manze nijionee hiyo movie in 3D. Hey, nakwambia hapa ni kipindi sijui cha Lala Salama ile ya DJ Afro ama inakuanga namna gani? Nakwambia Thursday kumewaka moto. Wachana na ya leo, wachana na yani ya Wednesday. Kumbuka haya makala nimeunda the same day na makala ya nini ya Wednesday. Kumewaka moto. So Tito huko nje anapigia nani, anamwambia sasa wakati Tito anajaribu kurudi kwa nyumba, nani anamkataza? Anamuita wewe na huyo chokora mmekuwa mnapanga. Kumbuka anaita Lexi nani Mo anaita Lexi chokora. Wewe na huyo chokora. Kumbuka nani alikuwa anaishi kwa streets.
Lexi. So nani anamuita chokora manze? Wewe na huyo chokora mmekuwa mnapanga hii maneno, eh? Wewe na huyo chokora ndio mmefanya hii maneno ikakuwa hivi, eh? So tunamuona sasa mamake Amelia baada ya kumwambia nani amemsamea Junior. Amelia yani baada ya kuambia Junior nimekusamea kwa hayo yote, na iwapo huna pahali pa kuenda, eh? Iwapo hauna pahali pa kuenda, uko radhi kukaa hapa hadi ukue sawa. So tunamuona Junior ameisha nguvu manze, amekosa cha kusema. So huku Lexi hajafeel poa mamake kumsamee Junior baada ya hizo mambo zote, hizo drama zote, makosa yote yenye Junior amefanya. So tunamuona mamake Lexi anamuondoa pale, anamuondoa Lexi, anampeleka kwa room huko akamtulize. Then hiyo episode inaishia pale. So hatujui what will happen next to Junior. Je, atatoka? Kumbuka Trisha alishaondoka baada ya kuona mambo imechacha, aliondoka. Baada pia kuona Junior kumbe amekuwa akimdanganya. Kumbe mali si yake. So nani pia Trisha ameamua kuenda. So what will happen to Trisha hatujui. What will happen to Junior next, iwapo atatoka kwa hiyo mansion ama atafeel aibu akaekae juu hana pahali pa kuenda. Becky bado ako hapo, hajatoka bado, alikuwa anafikiria fikiria, alikuwa anapack vitu, tujui anaenda wapi. So ni kizungumkuti. Naomba ukaweze kunipa subscribe hapo, unipe like na toa maoni yako uone hii episode ama hii Becky series inaelekea wapi. Manake hey, Chandel naye hatujui ako wapi, manake hajaonekana hapo. On Thursday hatamuona Chandel. Anyway, thank you for watching manze. Thank you for choosing this channel, Tom wa Roberto TV ndio ya kukuletea habari. Uko nami hapa Tom wa Roberto aka brother yake Junior, ndugu yangu huyu Tabani sasa. Ndugu yangu fikiri utaniokolea, shida zimekupata manze. Bye bye guys, have a nice time na kuishia tu all the best siku ya Thursday utakapokuwa ukiwatch, ama leo Thursday jioni utakapokuwa ukiwatch itakuwa sawa, na ukiwatch uone ni ukweli ile ambayo nimekuambia, bas rudi tu hapa hapa, pia nitakupea future episodes. Nitakupea tu exclusive what will be happening in the future episodes. Amekuwa wako hapa hivi Tom wa Roberto ndani ya Tom wa Roberto TV. Tupatane kwa video nyingine, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Bye bye.